But we can save it. Bado haijakufa, tunaweza ikijumpstart, inaitwangaje? Naweza ipatia CPR, yeah? So we are not going to allow the president of Kenya, William Ruto, or the parliament hii hapa to pass that bill. We won't allow the president to sign it. Na nilisema it will not be business as usual. Na nilisema the government will not have peace. Hawatalala na amani. And the country will not be the same again. So if they're smart, if they're wise, watu wa Mungu wasipitishe bill ambayo ina tax cancer, bill ambayo ina tax cancer, bill ambayo ina tax pampers, bill ambayo ina tax pads. Hi, how are you? How are you? I'm fine. So hiyo wasipitishe, hiyo ni uchawi. Na hii parliament tunataka very soon tutaibomoa tuende tuijenge hapa hivi juu kuna shetani.
Hiyo kanisa. So wewe
Bro, nimegonga mgongo hapa, bado unaisikia. Hata nitaenda usi kesho. Hiyo ukienda war umeenda war. Kama ni polisi, wewe ni demonstrator, unaweza pigwa na mawe. Si mimi nimeangushwa hapa leo na farasi. Kwa mtu asilie. Gen Z alikufa jana. Msianze hizo tena, mtaanza tuanze kukasirika.
Oh.
Ukikuja kwa street kama polisi ama demonstrator, let us all be peaceful. Polisi akiumia, ameumia. Si Gen Z amekufa? Si mimi nimeangushwa hapa leo, umesikia nikilia. So Alfred Mutua ni rafiki yangu, lakini those kids were very peaceful. It's on camera. They were just dancing to that pink water. Yeah? Why were they shot? Ule polisi alikuwa anatupa. Hiyo ni accident ya demonstration. So tukikuja kwa nini polisi wakuwe peaceful venye demonstrators, especially Gen Zs. Gen Zs are the most peaceful. The most peaceful lot of demonstrations in the history. In the history of demonstrations. Sio kama zile zetu na Raila. Very wana dance tu ni kaa content creation. So I didn't expect live bullets to be used. Tutaongea baadaye.
Sawa.
Zinaitwangaje? Clauses. Na inaleta shida.
Eric, Wakenya wanakuangalia, wamefanya mzuri. Do you think ukipata nafasi vile jirani alipata nafasi ingia kwa parliament before uibomoe, utakuwa kama wao? Kwa sababu umesema kuna Utakuwa kama wao.
Hii hapa nitakuwa kama wao. Nikiingia hapa kuna mashetani. Kuna mashetani, lazima tuibomoe tujenge ingine. Mimi sitaingia kwa hii parliament.
Tumalizieni kani.
Eric, Just one question.
Asanteni. Twendeni kani.
Kindly. Nini, this week kumekuwa na hiyo issue ya the police wamekuwa hawajakuwa that fierce like in other demonstrations.
Yes.
But kulikuwa na the one case of the officer mwenye aliumia mikono.
Yes.
Now, chenye watu wanauliza, Dr. Alfred alicome out akasema the cause of hiyo ni the cause of yeye kuumia ni because of Gen Z.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Hao ndo wamefanya the police aliumia. Na tunajua ni hiyo kanisa. So
Hii parliament ilijengwa, nimefanya research, ilijengwa na colonialists. Haikujengwa na Wakenya. Iko na signs hapa. Sijui kama ni masonry, sijui ni kama ni devil worship. Iko na signs, ukiingia hapo unachanganyikiwa. Unaona mtu kama Eric anapigania Wakenya, anafightia Wakenya, akiingia hapo sijui ni shetani gani. I don't know what demons are in there. So we need to, tutaibomoa, tuende tununue land hapa hill, tujenge ile ya Wakenya, tufanye kuwe white, tuite mabishop. Juu imejaa na usherati, uwizi, na it's full of murderers, yeah? Watoto wote wanakufa, all children who die at Kenyatta National Hospital are dying because, wacha tuongee, wacha tuongee. Ama polisi wako na shida?
Tumalize, wanasema tumalize.
Hapana, tusianze vita ingine tena.
Tumalize.
Wacha tuongee pole pole.
Tumalize.
All the children who do die at Kenyatta National Hospital today and yesterday. Hiyo blood iko hapa.
Yeah.
Juu mimi nimesoma the contentious.
Na wewe, Wakenya wanataka kujua vile uliangushwa kutoka kwa farasi, labda uliumia mwili uko aje?
Ah, niko sawa. Mimi
Anasema ulianguka kama finance bill.
I hope finance bill itaanguka vile nimeanguka hivyo mbele ya parliament. But mimi nimezoea kuanguka, ile time pia naanguka ile time ya 75%. Nikaa nisha land, niko na landing gear. Tuko sawa? Yeah. Ni pressure tu kidogo.
Pressure fanyia hapa nje.
Hapo kuna light?
Kuna light mingi sana.
Fanya pressure pale ndio CS asinini. Asipoteze kazi.
Haya.
Mtu ako stressed asonge hapo. Master songa. Unakaa stress.
Umepatia lini wasiwasi sana?
Amekuwa na stress.
Eh, ndio huyo hapo muongeleshe.
Nimemwona hapo, nimemwona kwa kinini akili hapo kwa nini online.
Eh. So ulinyang'anywa simu.
Sasa baadaye hiyo ukitaka kunimaliza uninyang'anye simu na leo wameniweza. I think Gava panic. Si wote tulipanic, hata mimi nilipanic. Hata body language yao nikajua la mmepanic my brother. So imekuwa poa. Hatuta relent, tutaendelea. Hiyo hata nimwambia OCPD kama baba yangu, simwambia kwa nimwambia na heshima to stop.
Eh, unasema unaendelea?
Eh, tunaendelea mpaka mwisho.
Na Wakenya wangependa kujua cause wameuliza hii swali, ulijipata aje parliament? Watu milioni kadhaa walishindwa kufika hapo.
Sasa Nataka kuambia Gen Z wanipigie.
Wewe ulifikaje?
So Tuesday utakuwa on ground?
Gen Z, hii wiki sitakuwa jua Fred. Okay. Kama ukinotice nimemourn Fred for 5 days, niko ushago nikilia nini, niko Kisumu ushago, nisha mourn Fred. Sasa Naenda tu kumbari.
How are you?
Naenda tu kumbari, yes.
Okay, Eric, Maybe kitu gani ilikufanya ukaamua wacha niende kupigania maslahi ya Wakenya? Because ulikuwa umetulia pale, wengine naona wanauliza mbona umeacha kuomboleza ndugu yako umekuja. Maybe kitu gani ilikupush ukaamua kuja kupigania haki za Wakenya?
Niliona gava wana free ride, wanajibamba sana na Eriko wako na matanga ya Freddy. So hakuna voice ya Eriko. Na waangalia tu. Yeah? First day, second day, nilikuwa najua tu mimi wacha nipate ndugu yangu 5 days ya mourning. Kivyangu sasa nitoka Nairobi. Niko na also need to lend my voice to Kenyans and that's what I did today. Nilikuwa napita tu na farasi kuambia Wakenya niko na hao. Hata polisi wangeacha tu nipite. So just to tell the government that even though we are mourning, we cannot mourn two deaths. We can only mourn the death of my brother. We cannot mourn the death of the Kenyan economy. One of them has to be alive, yeah? So the Kenyan economy ilizaliwa 1963, imelelewa through 1970s na Kenyatta, ikaanza kugonjeka hiyo wakati wa Moi, ikagonjeka kabisa hapo kwa Kibaki, ikapata afya kidogo. Wakati wa Uhuru ikaanza kunenepa, ikakonda kidogo, saizi imeuliwa. It's been suffocated, it's been strangled, it's been killed. Simu. Hiyo time tuliingizwa Central, mlicheza tu kuingia. I think walikuwa wanataka mdhani tuko Central. Tulienda kuingia hivi nikanyang'anywa simu for the first time, nikaona simu yangu imezima. Nikasema mimi kwisha. So tukapelekwa huko nyuma, gari ikakuja nyuma, tukatoka tu na gari ingine hapo na kasubiri.
Ulikuwa na wasiwasi?
Ah? Yeah, nilikuwa na wasiwasi kidogo. Juu sasa simu yangu iko
Tulisikia familia ikisema kwa press kuwa ukitoka hukuambia, sasa walikuwa na wasiwasi. Mbona waambie familia ukitoka? Lazima pia ukipotea tunaanza na watu.
Ah, nikishikwa mtu ma location. So leo walinyang'anya simu, I think walikuwa wajanja. Nikishikwa mtu ma location kwa few people. So but tumekuwa poa, tumekuwa Kasarani Stadium. I think
Kasarani police station ama stadium?
Stadium. Stadium kuna police post.